Tunaendelea kufanya Mount Kenya region yote ni mikutano ya kuashiria watu watoe ile iko ndani ya roho zao, na ndio umesikia hakuna mtu amefungiwa hata kidogo. Yule mtu anataka kusema maneno ya president anasemea mbele ya watu. Yule anataka kusema maneno ya Kindiki deputy president aseme mbele ya watu. Ukitaka kusema maneno ya waheshimiwa sema mbele ya watu ili watu wapone roho zao. Maanake tukija hapa tujidanganye siku ya leo kwamba hawa watu hawana shida na sisi, watu wamefurahi sana na serikali, wamefurahi sana na waheshimiwa, tutakuwa tunajidanganya sisi wenyewe. Lakini ukiwaashiria kwa uwazi kutoka kwa roho zao ndani, waongee yale wako naye, utajua shida zao ni nini na vile utazitatua. Ndiyo leo hii mumeona tumeita watu, hakuna mtu ameshaguliwa, kila mtu amejitokezea kusema yale serikali imewafanyia na ile serikali haijafanya. Na tumesikiza kwa 10 kuna mawili mazuri ya serikali, kuna matatu mabaya na kuna zingine maneno mengine ambayo imesemwa ambaye bado wanatarajia serikali ifanye. Na unajua hakuna serikali dunia mzima inaweza maliza kazi kwa miaka 5 au miaka 10. Na kwa hivyo tutakuwa tukijidanganya kwamba serikali ya William Samoei Ruto ile kazi haijamalizika miaka 60 tangu tupewe uhuru itamaliza kwa miaka 3 au miaka 10. Na ndio tunataka kuzungumza na watu ili yale ambaye tuliahidi wananchi wa Kenya tuendelee kutekeleza. Yale ambaye hatutaweza tutawaambia hatutaweza na kwa sababu gani. Tena tunasikilizana kwamba sio matusi ambaye itajenga nchi, sio matusi itakupatia kura. Ile itakusaidia ni kuambia Wakenya ukweli. Kama unataka kupigana na serikali, utuelezee ni kwa nini unapinga serikali, ni nini serikali haijakufanyia na ungetaka ifanye na imeshindwa kufanya. Kwa hivyo sisi kwa jumla tunataka tuingie kwa mlima na kwa Wakenya wengine kuwauliza tuwe na subira, maanake subira hufuta heri. Lakini tukikosa subira, tuwe ni Wakenya wa kusosana, tuwe ni Wakenya wa kupigana, Kenya haitaendelea mbele. Na viongozi ambaye tumekomaa, hiyo ndio wimbo ambaye tuko naye. Tukiingia kwa mlima, tukae mlima ile ilikuwa inatambulikana Kenya mzima, lakini si mlima ya kuchoma mali za wenyewe, mlima ya kuzosanya wenyewe kwa wenyewe, mlima ya kupigana sisi wenyewe kama wenyeji. Na ndio tunaendelea tukisikilizana. Rais anasema Kenya iwe na amani. Sisi tukiwa viongozi wa mlima, na kuna wale ambao wanasemekana tuko ndani ya serikali na wale wako upinzani, tunasema kila mtu apewe nafasi yake. Wewe kama uko kwa upinzani, tuelezee upinzani itatuletea nini. Na sisi tuko ndani ya serikali, tuko na kazi ya kufanya. Hatuwezi kuwa ni siasa asubuhi mpaka jioni. Lazima siasa iambatane na matendo, siasa iambatane na ile ahadi ambayo tulipeana tuitimize. Kwa hivyo siku ya leo, hiyo ndio ujumbe wetu kwa watu ya mlima. Ya mwisho, tunataka Kenya iendelee kwa utulivu vile imekuwa. Mwezi moja na nusu tumekuwa kwa utulivu na tumeendeleza biashara ya Kenya bila ugomvi, bila siasa ya kupigana ama ya kuchochea. Tunataka tuendelee namna hiyo, manake kukiwa na amani Kenya itaendelea mbele. Tusipokuwa na fujo, Kenya itaendelea mbele, na tutakuwa na nafasi ya kuuliza hii serikali mlifanya nini miaka yenu 5. Kwa hivyo tusubiri tuone miaka 5 ikiisha vile serikali itatufanyia.